Jumapili tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 5 2021, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yashikiliwa, Mtibwa ya wazinduka, Cavani awashukia mabosi Man United. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajiweka pabaya, Diamond asema ndoa ni mipango ya Mungu. PSG yamtaka Salah kumba Mbappe. Na habari nyingine nasema Geita Gold yapanda ligi kuu, na gazeti hili likipambwa na habari picha ya Luis Miquissone akipambana na wachezaji wa timu ya Kaizer Chiefs, ambapo Simba Sports Club iliambulia kipigo kizito cha magoli 4-0 huko ugenini nchini Afrika Kusini, ambako Madiba huko Afrika Kusini South. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kutana na kinyozi Mbabe South, yauchezea mpira ikimiliki asilimia 65 kwa 35, lakini yanyolewa 4. Sasa mlima mrefu nusu fainali CAF. Na habari nyingine nasema Yanga ubingwa bado ni mgumu, Haaland mbadala wa Mbappe. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Namungo yatibulia Yanga 0-0, matokeo ya mchezo wa ligi kuu kati ya timu ya Yanga na Namungo FC. David Luiz kuondoka Arsenal. Na habari nyingine nasema Harmonize amuonya Angela. Miquissone Onyango Chama wazua jambo Kaizer Chiefs. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema matumaini ubingwa Yanga yazidi kufifia, yalazimishwa suluhu na Namungo. Na habari nyingine nasema Angelina Jolie ajishangaa kuwa single. Na habari nyingine nasema utovu wa nidhamu wa Mponza Lamini. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kuna mkono wa mtu. Namna gani tena? Ni kwa Dar es Salaam Young Africans. JKT Tanzania versus Yanga ndio mchezo unaofuata Mei 19 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na hapa kuna top 6 ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Sports Club wapo kileleni na pointi 61 ikifuatiwa na Dar es Salaam Young Africans pointi 58, Azam FC pointi 57, lakini hata hivyo Azam FC waliweza kushinda mchezo wao wa usiku na hivyo wako katika nafasi ya pili na kuweza kuishusha Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamefikisha pointi 60. Nafasi ya 4 wapo Biashara United na pointi 44, nafasi ya 5 KMC FC pointi 41 na Dodoma Jiji pointi 38 katika nafasi ya 6. Katika mchezo huo wa Dar es Salaam Young Africans na Namungo FC kuna goli lilikataliwa, na sasa hapa linaonyeshwa kwa njia ya mshale kwamba mpira ulipitia nje kisha ukaweza kurudi ndani na kuweza kumaliziwa kuwa goli. Bao lilipigwa kona, Tuisila akaiongeza kwa kichwa, Yakuba akatikisa nyavu, lakini waamuzi wamekataa. Spidi ya mpira ilikuwa ni 35.5 kilomita kwa saa, umbali wa yadi 6. Mchezo kisha kwa 0-0 ikiwa ni mpira wa kona, boli za goli hilo ambalo limeweza kuzua utata. Na habari nyingine nasema kama vipi tukutane kwa Mkapa 4-0, siku 10 za maajabu Dar es Salaam tutaelewana. Leicester yabeba FA. Na habari nyingine nasema Solskjaer ni Varane. Geita Gold Mbeya Kwanza hao VPL. EPL leo Jumapili, West Brom na Liverpool saa 12:30 kadimba la The Hawthorns. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema auzwe abaki. Vigogo Man United wataka mbadala wa Pogba faster. Haaland kwanza, Messi baadaye. Na gazeti Sport Extra Jumapili leo linapambwa na habari kubwa inayosema bao la Yakuba la kataliwa. Mwamuzi amaliza utata, azungumza na Sport Extra kiufundi. Bongo top 3, Simba Sports Club nafasi ya kwanza pointi 61, Yanga Sports Club nafasi ya pili pointi 58 na Azam FC Nafasi ya tatu pointi 57, lakini hata hivyo Azam FC baada ya ushindi wa jana wao watakuwa wamefika nafasi ya pili na kuishusha Dar es Salaam Young Africans. Na hapa kuna lile goli ambalo limefungwa na kukataliwa la kona, mwamuzi wa pembeni alionyesha kibendera juu kabla ya Yakuba hajafunga. Namungo Yanga 0-0. Na habari nyingine nasema ngoma ngumu lakini mtakuja machinjioni. Gomes atoa kauli ya kibabe. Ni Simba ikitandikwa magoli 4-0 huko nchini Afrika Kusini katika dimba la FNB. Simba wakifungwa kibabe licha ya kuweza kumiliki na kucheza vizuri mpira huo, lakini wakishindwa kutinga nyavuni katika upande wa Kaizer Chiefs, kwani walikuwa wakiziba njia zote na hivyo Simba ikikosa mahali pa kupita licha ya kuwa wanamiliki mpira. Wao jamaa walikuwa wakipata mpira wakipiga pasi zao mbili tatu washafika golini kwa Simba, wanatungua nyavuni kwa Manula. Baada ya kutimuliwa kambini, Lamine Moro afunguka. Fiston afichua kilichomfelisha Yanga, amtaja Kaze. Kaze amekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.